Ni Mungu, ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Asifiwe Kristo. Amina. Ninafurahi sana kuwa mahali hapa na ninashukuru Pastor, nashukuru pia daktari kwa kunipatia muda wa kuweza kushare. Na wa topic yenye nimekuwa nikiomba Mungu akanipatia, it is there is greatness in you, kwamba kuna ukuu ndani mwako. Usiweze kujidharau wala uweze kuangalia chini. Kuna ile ukuu yenye Mungu ameweza kuweka ndani ya maisha yako. Kila mmoja wetu kuna ukuu yenye Mungu ameweka ndani mwako. Mwingine unaweza sema haujui, but there is greatness in you. Hiyo ndio encouragement yangu siku ya leo kwamba kuna ukuu ndani ya maisha yako. Mungu ameweka hiyo ukuu ndani ya maisha yako. Kwanza tunaenda kusoma in the book of First Samuel, 1 Samuel 22 verse 1 and 2. In a story about David, mighty man. Inatuambia verse 1. David therefore departed from there and escaped to the cave of Adullam. So when his brothers and all his father's house heard it, they went down there to him. And 2 inatuambia, and everyone who was in distress, everyone who was in debt, and everyone who was discontented gathered to him. So he became captain over them, and there were about 400 men. Praise the name of Jesus. Here we learn about David. David was anointed as a very young boy. God chose him to be a king at a very tender age. It's the same David mwenye alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Ni the same David ambaye aliua simba na dubu. Ni the same David ambaye aliweza kuua Goliathi. Ni the same David sahii ako anakimbilia maisha yake. Ni the same David anaishi kama a fugitive. Ni the same David ambaye kuna ukuu wa Mungu ndani ya maisha yake. Na alipokuwa yeye anakimbilia maisha yake, maana Saul alikuwa akimwinda anataka kumuua akijificha. Na hao watu pia wakaja kwake. He was a fugitive. Na ana mahali nyumbani anaweza sema this is my home, this is my place. Alikuwa anakimbia. Alafu hao watu na jamii yake iliposikia vile, walikuja kukaa pamoja naye. Na hao watu pia waliposikia vile, walikuja kukaa pia na Daudi. Na unasikia watu walikuwa na mashida, walikuwa na madeni, lakini wakakujia Daudi aliyekuwa kwamba anaishi kama mkimbizi. Na David alipowaona akaamua kukuwa captain over them. Na mimi niliona tu hawa watu wakukuja kwa maisha ya David just like a coincidence. Ni Mungu aliwatuma katika maisha ya David kwa wakati kama huo. Maana alijua itafika wakati David atakuwa mfalme na atahitaji his army. Na ni vizuri aanze na hawa ambao hawajiwezi, ambao walikuwa na mashida, ambao walikuwa na madeni, hakuna kitu yenye wangeweza kumsaidia. Lakini Mungu ndiye aliwasababisha wakuje kwa maisha ya Daudi wakati kama huo Daudi alipokuwa mkimbizi, ili Daudi aweze kuwa train for them to become a mighty man of valor. Praise the name of the Lord. Ndio maana nasema usijiangalie jinsi wewe ulivyo. Usijiangalie hali ambayo unaweza kuwa unapitia ndani. There is greatness in you. Even in that your weakness, there is greatness in you. Hawa watu wa kuangalia David kwamba anakimbizwa na Sauli akitaka kuuliwa. Hawa watu waliona ukuu ndani ya Daudi. There is something that they saw in David yenye iliwafanya wakuwe attracted unto him na wakamfollow with the situation alikuwa nayo ili waweze kukaa pamoja naye. Sasa there is something great that yenye waliona yenye pengine hata Daudi hakuona. Aliona mimi nakimbilia maisha yangu, Saul anataka kuniua.
Ua. But kuna kitu yenye hao waliona, hawakutaka kujua hana mahali pake pa kukaa, hawakutaka kujua anakimbizwa, anataka kuuliwa. Walimfuata yeye, naye akaamua to be a captain to them. Bwana Yesu asifiwe. Even in that your weakness there is greatness. Unaweza jiangalia useme kwamba mimi tu niko, hakuna kitu yenye ninaweza nikafanya. Unaweza sema hakuna hata kitu yenye ninaweza nikafanya katika kanisa, lakini kuna ukuu yenye Mungu aliweka ndani mwako, pengine we mwenyewe haujagundua. Ninaamini kila mtu kuna ukuu yenye Mungu aliweka ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Tunapojialign na Mungu na tugundue what is that yenye Mungu aliweza kuweka ndani ya maisha yetu, itatufanya we keep on moving on, that we will not give up, that we will continue to fight like David. Despite being anointed, despite akiwa simba la duba, despite akimshinda Goliathi, bado alikuwa being pursued na Saul akitaka kuuliwa, but hakukata tamaa. Daudi aliendelea mbele kupigana. Hakusema hii imekuwa ngumu hata despite kwanza ungekuwa mwingine angesema mimi nilianointiwa to be a king, mbona nipitie haya yote? Kama ni ufalme ndio hii, afadhali niwachane nayo. Lakini Daudi hakuwacha. Licha ya hayo yote aliendelea kupigana, aliendelea kumtafuta Mungu. Ndiposa Mungu akamletea hawa the mighty men of valor. Na the mighty men of valor tutasoma mbele, they were not mighty. Eh? They were not mighty. Unasikia ni watu wenye walikuwa na madeni, walikuwa na mashida, hawakukuwa na chochote, hawakukuwa na mahali pa kuenda. Lakini in the process of time, Mungu aliwabadilisha to be the mighty men of valor. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunajifunza kupitia watu ya kwamba these mighty men were loyal to David through hardship. Walikuwa loyal kwa Daudi kupitia hiyo hali yenye Daudi alikuwa na shida, proving that true commitment is tested during difficult time. True commitment is tested during difficult time. Commitment yako inajaribiwa wakati unapopitia magumu. Mungu ana release hiyo hali katika maisha yako, aone utasimama na kustahimili. Utasimama na bado uweze kumtumikia katika hiyo hali ambayo unaweza kupitia. Utasimama na bado useme yeye ni Mungu. Will you commit yourself truly to God despite what you may be going through, despite the challenges you may be facing in your life? But these people, they walikuwa loyal kwake. Walikuwa loyal to David despite the situation that David was in at such a time. Ndio maana inasema proving that true commitment is tested during difficult time. Tunajaribiwa wakati tunapopitia magumu. Mungu anataka kuona katika hiyo hali bado utasimama, bado utamtumikia, bado utasema yeye ni Mungu, hakupe asikupe, bado utasema yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu aweze kutusaidia katika hizo hali, kwamba no matter what you've been going through, ingawa challenge gani ambayo unaweza kuwa unapitia, you will stay committed to God, kwamba hautasema nitamwacha huyu Mungu, kama hii ndio maisha ya kumserve Mungu, mimi sitaweza. Kwamba tutazidi kusimama na tuweze kumngojea mpaka tuone ile ambayo ameweza kuweka mbele katika maisha yetu. Hawa watu wangeangalia maisha ya Daudi jinsi ilivyokuwa, vile Daudi alikuwa akikimbizwa akitaka kuuawa, hana mahali pake, amekuwa mkimbizi. Wangetaka kujihusisha na mtu kama huyo. Hata wangekuambia ufuate mtu kama huyo, ungesema singetaka kuhusishwa na mtu kama mwenye anataka kuuliwa, sababu wakimpata pia na wakupate pia wewe utafanya nini? Utauliwa. Lakini hawa hawakutaka kujua hiyo, either waishi ama wakufe, they stood with David. Walikuwa loyal kwake to that extent. For them to become a mighty man of valor, they started from somewhere. And when they started, mahali walipoanzia haikuwa rahisi kwao pia. Iligharimu mkono wa Mungu juu ya maisha yao au kusimama mpaka mwisho. Ukisoma stori yao na uone vile walipoanza, unaamini that wale walimwamini Mungu, na yaani nasema ni Mungu tu alipitia, even them hawakujua what they were doing, lakini Mungu naye alijua Daudi alihitaji awe na army yake, Awe na jeshi yake, na jeshi ni yeye mwenyewe ataweza kutrain kupigana vita. Maana Daudi alipigana vita sana, na ukiweza kuja kusoma story ya watu walipigana vita sana, walipigana mpaka mwisho ni Daudi akaja akawa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. That is my prayer kwamba tuta stay committed no matter what we may be facing. Kwamba we stay committed no matter the challenges that we may be going through. Kwamba hatutakata tamaa. As long as you know the promise of God in your life, you hautakata tamaa, hautawacha. Hakuna kitu kitakufanya uache kumtumikia, hakuna kitu kitakufanya uache kumngoja Mungu. Bado utaendelea na ukimkumbusha Mungu katika hiyo ahadi yake juu ya maisha yako, kwamba ile ambayo alinena juu ya maisha yake, yeye ni mwaminifu kutimiza. Haijalishi ni miaka mingapi yenye utakaa pale ukiweza kumngoja Mungu aweze kukutendea, ili uwe na moyo wa kuendelea, si moyo wa kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza tena kupitia kwamba they had courage to face challenges. Instead of running from danger, they ran towards it. Walikuwa na hiyo courage ya kuface hiyo changamoto yenye walikuwa nayo. Hawakuogopa kwamba Daudi alikuwa he was being pursued. Hawakuogopa kwamba Daudi alikuwa anataka kuuliwa. Au walikuwa na hiyo courage, eh? They faced that challenge. Hawaku run from it. Na saa zingine tunakimbia. Saa zingine tunakimbia katika hiyo challenge that we may be facing. Kwamba ile hatutaki kuface that challenge, tunataka kupitia the shortcut way. Hatutaki kupitia hiyo njia ambayo tunastahili tuweze kupitia. Lakini hao hawakuogopa. Licha ya hali ambayo walikuwa nayo, walikuwa na courage ya kuface that challenge. Kwamba wataface wote pamoja, they will fight together, na kwamba wata overcome. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. They saw victory where others saw defeat. Au waliona ushindi. Maana walisikia story, najua walisikia historia ya Daudi. Walisikia historia ya Daudi tangu awe mdogo, jinsi alivyokuwa anointed, alivyoua dubu, alivyoua simba. Na najua waliona Daudi akimuua Goliath ambao Waisraeli walikuwa wameshindwa. Sasa walikuwa wanaona that greatness it is still in them. Au waliona ushindi, hawakuona kushindwa. Wakati watu wengine wangemwangalia waseme mkimbizi tuwezi kuachana nao. Au waliona the greatness of God in the life of David. Praise the name of Jesus. When we face challenges, we can draw strength from the Lord, knowing that He is with us in every battle. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tunapata in the book of Second Kings 6:15, 17. Wakati the armies walikuwa wamesurround Elisha, alafu ule mjakazi wake akashtuka akimuuliza watafanya, because they were just the two of them. Elisha akaomba Mungu amfungue macho ili aweze kuona malaika ambao wameweza kuwasurround, na Mungu akafungua akawaona. Sasa nitakanua ujue kwamba Mungu ni Second Kings 6:15 to 17, 6:15 to 17, that God is always with us, kwamba usiogope. Haujui ni majeshi mangapi yenye Mungu amekusurround nayo. Usiangalie hali yenye unaona kwa sasa inaanza kukubabaiza, unaanza kutetemeka, unaanza kusema sijui nitafanya aje, sijui hili nitapita aje. Mungu akufungue macho uweze kuona ni malaika wangapi ambao wameweza kuzunguka. Na unapoona unatiwa nguvu, unatiwa moyo wa kuendelea, wa kupigana. Unaona ushindi, hauoni kushinda. Unaona ushindi hata kabla hujaanza kupigana hiyo vita. Unaona kwamba hili mimi ninaona kwamba nimeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kwamba they were willing to sacrifice. Hiyo unapata in the book of First Chronicles 17:19. Walikuwa willing to sacrifice. Hapo ilifika mahali David alitaka kukunywa maji katika kisima cha Bethlehem. Aliwaza tu ile ya kusema, hakutarajia kwamba wanaweza wakaenda wakachota maji kule. Now the three mighty men, they went na wakamletea hiyo maji. They sacrifice, yani walisacrifice maisha yao kwamba hiyo kwenda ni walienda kuchota hiyo maji, Wangeuawa, hawangerudi, lakini hawakuangalia hiyo, au walienda. Walipoenda na kumletea hiyo maji, Daudi hakukunywa. Alisema far be it to me kama atakunywa hiyo maji, maana nakunywa damu ya hao watu, maana walipoenda wangekufa, yani they sacrifice, wangekufa. Na David akaoffer hiyo maji to God. He offered that water to God. So they were willing to sacrifice. Inafika mahali pia sisi inabidi tukuwe nini? Willing to sacrifice. Una sacrifice in the things of God. Saa zingine hali inaweza kuwa imekukalia ngumu, but Mungu anaangalia hiyo moyo wa kusacrifice. Mungu anakuja through. Mungu angeweza, hakuna vile angeallow hao three mighty men waende kule na waweze wakakufa, maana aliangalia hiyo moyo ni walikuwa nao ya kusacrifice. Mungu hangeallow waweze kuuawa. That's why they went na wakaleta hiyo maji. Walikuwa tayari kusacrifice maisha yao sababu ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wacha Mungu atusaidie pia nasi tuwe willing to sacrifice. Sio sababu tu ya vitu vyetu, tuwe willing to sacrifice kwa sababu ya kazi ya Mungu. Tuwe willing to sacrifice. Kusimama katika ile pengo ambayo Mungu ameweza kupatia, kuwa willing to sacrifice. Sio rahisi, lakini unapojiachilia mbele za Mungu, naye anakupatia nguvu ya kuendelea, anakupatia nguvu ya kuzidi kusimama katika hiyo nafasi ambayo ameweza kukupatia. Mungu a release that heart of sacrifice ndani mwetu, even in the things of God, na hata katika maisha yetu kuna vitu inabidi tufanye nini? To sacrifice. It is not easy, lakini tunapojiachilia mbele za Mungu anafanya nini? Anatuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Inatufunza kwamba that God can use anything, anyone, as long as you align with him. Don't despise yourself. Mungu anaweza akatumia chochote, bora uwe katika mpango wake. Sasa tuko katika mpango wa Mungu, tuko katika mipango zetu, alafu nataka Mungu aweze akatutumia. Atatutumia wakati ule tuko katika mpango wake. Hapo tunasoma in the book of First Chronicles 11:10 to 47. Hatuwezi tukasoma yote. Hiyo ni story ya those people. Those people, wale watu ambao walikuwa na madeni, wale watu ambao walikuwa na mashida, wale watu ambao walikuwa in distress, hawakujua kitu ya kufanya katika maisha yao. Hapa in First Chronicle 11:10 to 47 inatuambia, now these were the heads of the mighty men whom David had, who strengthened themselves with him in his kingdom, with all Israel, to make him king according to the word of the Lord concerning Israel. Now you remember tulipoanza in 1 Samuel 22:1, hiyo, 22:1 to 2. They were men, ni wale watu ambao walikuwa na madeni, wale watu ambao walikuwa na mashida, wale watu ambao walikuwa hawana chochote, wale watu ambao walikuwa hawajiwezi. Na sasa unaona in First Chronicle 10:11 inasema, now these are the heads of the mighty men from distress, kutoka katika madeni, kutoka katika mashida, kutoka kuwa hawana chochote, hawana mali kwa kwenda, hawana namna. Mungu aliwafanya to be mighty men. Praise the name of the Lord. Ndio tunasema Mungu anaweza katumia mtu yeyote, usiweze kujidharau. Mungu anaweza kakutumia. Bora we align ourselves in the plans of God. Tuache kukua katika mipango zetu na tunataka Mungu aweze kufanya nini? Kututumia. Tunapokuwa katika mipango za Mungu ataweza kufanya nini? Kuweza kututumia. Hao watu walikuwa na shida sana. Na ukisoma hiyo story yao wanakuelezea each and every one vita yenye walipigana. They really fought. Sababu David alikuja akawa king in Judah for 7.5 years, in Israel for 33 years, and they fought until David became a king. Na Mungu aliwaleta watu kama because they were willing to learn. Eh? They were willing to sacrifice. They were willing to listen. Walikuwa willing hata kufanya nini? Kufunzwa. Maana Daudi alipokuwa akiwafunza they were willing. Eh? Ndio maana they became the mighty men of God. Praise the name of God.
Hakuna jambo ambalo ni gumu kwa Mungu. Hata ile ndio unaona kwamba imeshindikana, Mungu anasema hakuna jambo ambalo ni gumu kwake. Au watu wangeona shida zao hawangemfuata Daudi, na wangeona shida za David wangekubali hata kumfuata Daudi, wangekaa maisha yao, lakini hawakuangalia. Ndiposa Mungu akawa make the mighty men. Eh? Praise the name of the Lord. Lakini hawangeangalia, wangewacha, hawangekuwa that mighty men. Hapo natunza pia tusikuwa watu wa kukata tamaa haraka, eh? Tusikuwa watu wa kukufa moyo haraka, kwamba ukisikia neno nilisikia hivi siendi kanisa, mimi ninakaa nyumbani. Juu umesikia tu neno peke yake. Lakini hawa watu walikuwa na mashida na hawakuwa na mahali pa kuenda, hawakuwa na msaada yote, ila msaada ilikuwa inatoka kwa nani? Kwa Mungu. But in the process of time, Mungu aliwamake to be a mighty man of God. Even you, Mungu anaweza akakumake to be a mighty woman of God, a mighty man of God, when we align ourselves with God. Praise the name of Jesus. Tukiendelea tena in the First Chronicle hiyo 12:22, Mungu aliwaita the mighty men of valor. Praise the name of Jesus. The mighty men of valor. Na ukiangalia their beginning it was so bad. Yeah? Mwanzo wao ilikuwa mbaya sana. Haikukuwa mzuri, haikukuwa mwanzo ni mtu unaweza sema unaweza ukaitaka. Lakini in the process of time mpaka wanaitwa the mighty men of valor. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio himizo ninawaambia kwamba kuna ukuu ndani mwako, usiweze kujidharau. Hao watu kulikuwa na ukuu ndani mwao, hawakujidharau, hawakuangalia hali ambao walikuwa nayo. Kitu tu ni walikuwa willing to sacrifice, willing kuweza kufunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia hiyo ndio Mungu akatengeneza the mighty men of valor na akatengeneza the mighty. Inasema, and they helped David against the bands of raiders, for they were all mighty men of valor and they were captain in the army. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuweke 22. The same to 12, 21, 22. Sasa kuna ukuu ndani mwako. For at that time they came to David day by day to help him until it was a great army like the army of God. Can you imagine kutokea kwa madeni, kutokea kwa mashida, kutokea kwa ile hali ambayo hawana chochote, mpaka Mungu anakuja kuwafanya to be a great army like the army of God. Bwana Yesu asifiwe. There is greatness in you. Mimi ninakuwa encouraged whenever I read this, so ninakuwa encouraged so much. There is greatness in you. Do not despise yourself. Hiyo kidogo niko ndani, fanyia kazi. Usijiangalie ati mimi niko hivi na hivi. Fanyia hiyo kazi na wacha Mungu apumue pumzi yake ndani mwako, and he will make you to be great. Praise the name of Jesus. Wacha tuangalie the examples in the Bible. Ya kwanza tunaanzia tu na huyo David in the book of First Samuel 16 verse 1 to 13. Hapo ni David akiwa young. Wacha tuseme he was like 12 or 16 years. Tutasoma mpaka 13 yote.
First Samuel.
First Samuel 16 verse 1 to 13. Hapa tunajifunza David was 12 or 16 years when Samuel anointed him as king. He was just a boy. Hakuelewa hata hiyo kukuwa mfalme ni nini. Nataka tu mahali alikuwa anointed to be a king. Ni the same same two verse, sitaki kuenda mpaka hiyo 13. Okay. Another one, maybe tuone 8. Another 9. Acha tuanzie hapo. And Samuel said to Jesse, "Are all the young men here?" Then he said, There remains yet the youngest, and there he is, keeping the sheep. And Samuel said to Jesse, Send and bring him, for he will not sit down till he comes here. 12. So he sent and brought him in. Now he was ruddy, with bright eyes and good looking. And the Lord said, Arise, anoint him, for this is the one. 13. Then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brothers. And the Spirit of the Lord came upon David from that day forward. Praise the name of the Lord. There he was just a small boy. Let's say he was 12 or 16 years. Maybe hakuelewa hata kukua hiyo king ni nini. Lakini hapa inatuambia when Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brother, the Spirit of the Lord came upon David from that day forward. That's why unaona David hakuwahi kata tamaa. He kept on going, aliendelea kupigana vita, maana Roho wa Mungu alikuwa ndani mwake tangia hiyo siku. Alafu he was 30 years old when he officially began his reign. Alianointiwa when he was 12 or 16. It took him akiwa 30 years old ndio akawa he began his reign. Hapo in 2 Samuel 5 verse 4. Kulikuwa na waiting period juu ya maisha ya Daudi. Alipoanointiwa, he did not become king at that time. Mungu alijua kuna vita yenye ilifaa apigane kwanza ndio aweze kukuwa mfalme. Ndio maana Mungu akamtumia those 400 men wenye hawakukuwa na chote, ili yeye mwenyewe aweze kuwafunza for them to become mighty men of valor, the army of God. Hapo inatuambia David was 30 years old when he began to reign, and he reigned 40 years. Praise the name of Jesus. That was after amekuwa anointed when he was a boy. Akiwa 30 years old, that alianza kureign. His waiting period was roughly 12 to 15 years. 13 to 15 years. Na hiyo 13 to 15 years alikuwa anapigana vita. Alikuwa anakuwa pursued with Saul. Aliishi as a fugitive in his waiting time. Praise the name of the Lord. 13 to 15 as a fugitive. 13 to 15 years running for his life. And still the anointing of God was upon his life. And the Spirit of God was still upon his life. Praise the name of Jesus. In Judah, alireign for 7.5 years and all over Israel for 33 years, total 40 years. The waiting period is often cited as a time of preparation and character shaping. Hiyo wakati wake Mungu alikuwa anamwandaa, hiyo waiting period yake, hiyo ya miaka 13 to 15 years waiting. Because ali become as 30. Sasa alianointiwa either 12 to 16 years. Right? Na hiyo waiting period inakuwa cited a preparation of character shaping. What is often cited as a time of preparation and character shaping. God alikuwa na prepare a great king for Israel. God alikuwa ana shape the character of David. Unasikia mpaka mahali Mungu anasema, a God after my own heart. He was prepared himself by God. He was shaped by God himself. Na ikafika mahali mpaka sasa Daudi learned to trust God timing rather than forcing things in his own appointment. Yaani alimwamini Mungu. Kwa hiyo wakati yenye alikuwa akipigana na akingoja mpaka wakati yenye alikuwa mfalme, hiyo 13 to 15 years aliendelea kumwamini Mungu. Alikuwa akipigana, alikuwa anaenda kwanza na inquire of the Lord, should I go for this battle? Nitaweza kushinda? Mungu anamwambia nenda, utashinda, nitakuwa pamoja nawe. Mungu alimshape to be a great king for Israel. Alishape the character of David. And sometimes tuna our waiting period, wengine tunakata tamaa haraka. Tunashindwa kungoja mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu.
Inabidi sasa tunaanza ku make things in our own ways. Tunaanza kuforce vitu ziwe vile sisi wenyewe tunataka. Hatutaki kufanya vitu vile Mungu anataka viwe. Hatutaki kufanya vitu vile Mungu anataka zifanyike. Tunataka tumengoja mpaka tunasema wacha tupitie hii shortcut. Tunakumbuka hata story ya Sara na mjakazi wake. Mungu alikuwa amerelease the promised son, lakini akaona Mungu amekawia sana, amengoja, wacha atumie mjakazi wa. Most of the time tunaamua kutumia shortcut, na tunapotumia shortcut inatucost a lot in our life, inatucost a lot. Tunarudi nyuma katika maisha yetu, tunaanza kupigana vita ambavyo hata tungeweza kupigana, sababu wenyewe tuliamua kupitia njia ya mkato. Lakini tunapokuwa wavumilivu na kumngoja Mungu, tungoje mapenzi yake yaweze kufanyika katika maisha yetu. Surely God is faithful. He is not a man to lie or a human being to change minds. Anaponena neno na kuachilia katika maisha yake, yeye ni mwaminifu kutenda. Atatimiza lile ambalo aliweza kunena katika maisha yako. Like David, a good example, hakutumia shortcut. Alikuwa hata na chance ya kuweza kuua Saul so many times, but hakutaka kumuua, maana anajua Sauli Mungu ndiye alimchagua na Mungu ndiye aliweza kumwanoint. It was only God ndiye angeweza kuchukua maisha yake, yeye hangeweza kuchukua maisha yake. Hata yule ambaye aliweza kumletea habari ya kwamba Sauli amekufa aliweza kumuua. Angetaka kumuua Sauli, angemuua haraka na kuwa mfalme, but hakufanya hivyo. Alingoja until God appointed time, na God appointed time ilifika na akakuwa king. Maana hakukuwa king all over. Alianzia Judah, akareign for 7.5 years. Israel ndo alireign for 33 years. He waited upon God, and it was not easy for him. Hiyo waiting period sio rahisi. Kama sio kujiachilia mbele za Mungu na Mungu akusaidie, sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aweze kutusaidia hata katika hiyo wakati wa kungoja, kwamba tutakuwa waaminifu mbele za Mungu kumngoja, kwamba tutamsubiria na tutakata tamaa, kwamba tutapita njia za shortcuts tukisema kwamba tunataka kumsaidia Mungu. Hauwezi ukasaidia Mungu, hauwezi ukasaidia Mungu. Ninarudilia tena kwamba Mungu akusaidie uweze kumngoja, aweze kupatia hiyo moyo wa kungoja. Hata mahali anatuambia be still and know I am God. Saa zingine unahitaji just kungoja, waiting patiently upon God until his promises are fulfilled in your life. Tusikuwe watu wa kukata tamaa haraka wa kupitia njia za mkato. Tuwe waaminifu mbele za Mungu kwa maombi, kwa neno, tumsubirie na kumkumbusha lile neno. Na kwamba Daudi alikuwa anakumbusha pia Mungu, pia nawe mkumbushe Mungu, naye ni mwaminifu, ataweza kutimiza yale ambayo aliyonena katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka kuna wakati nilishare, it was just a small testimony vile nilingoja kupata mtoto for 7 years. In the period hiyo ya kungoja ni unaenda hospitali, unapima, unaambiwa there is no problem with you, uko sawa. Sasa vile unaambiwa uko sawa, watu wa nyumbani waone kama uko sawa, wanakuletea dawa ukunywe ili uweze kupata mtoto. Walijaribu kusaidia Mungu na Mungu hakunipatia mtoto, maana walijaribu kumsaidia, hakunipatia hiyo wakati. Mpaka wakati ambapo nilisema sinywi dawa yoyote, siendi hospitali yoyote, nitakaa. Na sasa kwa hiyo period yenye nikienda hospitali mwisho kwa check up ndio niliambiwa uko na nini, fibroids. Nikamwambia Mungu, nilikuomba mtoto, sikukuomba fibroids. Niliomba mtoto, sikuomba fibroids. Lakini ni vile sasa niliamua kusaidia Mungu kwa kukunywa nini? Dawa. Singekunywa hizo dawa, ningeendelea kumwomba Mungu na kumngoja. Na pengine ningepata mapema. Sasa ilichukua miaka 7, maana nilijaribu pia kumsaidia nani? Mungu. Nikamwambia sikuomba fibroid, niliomba mtoto na nikarudilia Mungu. Nikamwambia sasa kuanzia leo sikunywi dawa yote. Siendi kwa, sirudi tena hospitali, maana nimeenda nikaambiwa niko sawa, sirudi. Na mimi naamini wewe ni Mungu wa Sara, Mungu wa Hana, bado wewe ni Mungu wa leo, na bado ninakuamini kwamba utaweza kunipatia. For 2 years sikumkunywa dawa, for 2 years sikuenda hospitali yoyote. Nilimtumikia tu Bwana. Wakati huo nilikuwa ninatumika tu kwa kanisa asubuhi mpaka jioni kwa miaka 2, na Mungu akakuwa faithful, alinikumbuka.
Na niliporudi hospitali niliambiwa pia hakuna fibroids, yani fibroids zilidisappear. Nikaambiwa hakuna fibroids, sijui vile disappear, mimi sikukunywa dawa, hakuna. Wakacheka wakaniambia there is no fibroids in you. That was after 2 years of serving the Lord to confirm that I'm pregnant. Kurudi sasa kuangalia check up, wakaniambia hakuna, they just disappear. Nikasema niliona ukuu wa Mungu juu ya maisha yangu. Kujifunza kumngoja Mungu kwa wakati wake. Wakati wa Mungu ikifika, mwenyewe anatenda, si kumsaidia kufanya mambo mengi. Saa zingine tunamsaidia kufanya, achia Mungu mwenyewe afanye ile ambayo aliweza kufanya katika maisha yako, na usikate tamaa kumngoja, zidi kumngoja hata unapoona vitu haviendi, eh? Zidi kumngoja, zidi kumtumainia na moyo wako wote. Mulilie kwa maombi, kwa zaburi, kwa neno lake, mkumbushe yeye ni mwaminifu kutimiza yale ambayo aliweza kunena katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia another example in the Bible ni Gideon. Hiyo ni Judges 6:11. Gideon alikuwa from the weakest clan in Manasseh. Weakest clan in Manasseh. Wakati malaika wa Mungu alipomapproach akimuita the mighty man of valor, aliangalia ni kama wanaambia mtu mwingine, ni kama sio yeye. Yeah. In the book of Judges 6:11 akamwambia, I'm the weakest in my clan of Manasseh. Yaani aliamini vile ako weakest, Mungu hawezi akaweza kumtumia. Mungu anatumianga the strong. But hapa tunaendelea kuangalia Mungu anatumia the weak. Saa ile umejiachilia mbele zake and align yourself with God, God uses the weak. Bwana Yesu asifiwe. Hapo in the book of Judges 6:11, vile malaika alipomtokea akimsalimia akimwambia great man of valor, aliangalia akamwambia hapana. Alimwambia hapana, sio mimi. Akaambiwa ni wewe. Mungu anaenda kuleta ushindi wa Israeli kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye alikuwa ashafanya nini? Ashajidharau kwamba yeye hawezi, lakini Mungu alikuwa anaona ukuu ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Na inasema, now the angel of the Lord came and sat under the terebinth tree which was in Ophrah, which belonged to Joash the Abiezrite, while his son Gideon threshed wheat in the winepress in order to hide it from the Midianites. Verse 12. And the angel of the Lord appeared to him and said to him, the Lord is with you, you mighty man of valor. Verse 13. Gideon said to him, O my Lord, if the Lord is with us, why then has all this happened to us? And where are all his miracles, which our father told us about, saying, did not the Lord bring us up from Egypt? But now the Lord has forsaken us and delivered us into the hands of the Midianites. Verse 14. Then the Lord turned to him and said, Go in this mighty of yours, and you shall save Israel from the hands of the Midianites. Have I not sent you? Praise the name of God. Nilipo niwaambia there is greatness in you. Kama Gideon alijiona, I'm the least of the clan of Manasseh. Na akauliza hivyo na niambie Mungu mwenye baba zetu. Yaani yeye ni kama hakuona huyo Mungu. Anamuuliza na anajiangalia akiambiwa is the mighty man of valor. Anaona I'm not the mighty man of valor. That's why Mungu anamwambia, have I not sent you with the mighty of yours? Mungu aliona hiyo nguvu ndani mwake. Kuna nguvu pia ndani mwako. Aliona nguvu ndani mwake, nguvu ya kukomboa nini? Israeli. Ndio nasema usijidharau. Mungu anatumia chochote, bora kuwa katika mipango za Mungu. Tusikuwe katika mipango zetu na tunataka tutumie, tuwe katika mipango zake na kutembea katika njia zake kwa ukamilifu, ataweza kututumia. Usijidharau, ile kidogo ndio unaona iko ndani mwako ni kuu sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. God can work through the God can work through the weak to achieve great things. Eh? Usijiangalie ukasema I am weak, there is nothing in me, hakuna kitu yenye mimi naweza nikafanya. Mungu anaweza. Usijidharau ukienda mbele zake. Mungu anaweza. Huyo Mungu wa Daudi, Mungu wa Gideon, ndio Mungu mwenye tunamwabudu sasa. Yeye anaweza kufanya ile yenye sisi binadamu hatuwezi tukafanya, anaweza kufanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunaangalia mwingine ni Jabez. Jabez hiyo tunapata in the book of First Chronicles 4:9-10. Yeye alizaliwa kwa uchungu na mama yake alikuwa malaya. Sasa ndugu zake walimkataa na alikataa hiyo hali na akakataa hilo jina ambalo mama yake aliweza kumpatia, na akamwambia Mungu abadilishe jina lake, abadilishe historia ya maisha yake. Inafika saa zingine mwenyewe unakataa, eh? Unaendea Mungu unaambia hii hali si yangu. Now Jabez was more honorable than his brother, and his mother called his name Jabez, saying, because I bore him in pain. Alizaliwa kwa uchungu. And Jabez called on the God of Israel, saying, Oh, that you would bless me indeed and enlarge my territory, that your hand will be with me, and that you will keep me from evil, that I may not cause pain. So God granted him whatever he requested. Hata wewe unaweza ukaenda mbele za Mungu na ukamwomba, ukamwambia hiyo hali yenye uko nayo yenye hutaki katika maisha yako, kwamba Mungu badilisha hii hali. Yeye alipomlilia akamwambia abadilishe hiyo jina yenye aliitwa ya uchungu, maana maisha yake ilikuwa sasa uchungu, kila kitu ni uchungu. Hakuona furaha katika maisha yake mpaka alipogeuka na akamlilia Mungu akamwambia abadilishe jina lake na aweze akambariki. Mungu alisikia maombi yake na Mungu akaweza kumbariki na akabadilisha jina lake. Hata wewe unaweza ukasimama na ukamwambia Mungu, hii hali hapana, nibadilishie hii hali, nibadilishie hii maisha, niweze kuishi maisha ambayo yanastahili mbele zako. God is faithful. Tunapomwita yeye anasikia na yeye anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Hakukubali hiyo uchungu wake, eh? He did not allow his painful start in his life to dictate his future. He trusted God to bring change in his circumstances and blessing to his life, and God answered him. Alimwamini Mungu, hakukubali. Sasa zile tunakubaliki na hali, unakatana nayo katika jina la Yesu. Unaambia Mungu, hii nayo si yangu, hii nayo nimeikataa katika jina la Yesu. Kama ni ya kubadilisha, Mungu badilisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunasoma ni the four lepers, another example. Hiyo tunapata in the book of Second Kings verse 7, Second Kings 7:3. Hapo the story of the four lepers. Kulikuwa na njaa katika Israeli. And those people, they had courage. Eh? I think Mungu ndiye alirelease hiyo courage ndani mwao. Wakaona wakikaa watakufa, wakienda watakufa. Sasa there is no change. Kukaa ni kukufa, kuenda ni kukufa. Wakasema acha twende tu tujaribu, tukikufa tukufe, hata tukikaa bado tutakufa. Na Mungu akaona hiyo courage yenye walikuwa nayo. Now there were four leprous men at the entrance of the gate, and they said to one another, why are you sitting here until we die? Verse 4. If we say we will enter the city, the famine is in the city, and we shall die there. And if we sit here, we die also. Now therefore, come, let us surrender to the army of the Syrians. If they keep us alive, we shall live, and if they kill us, we shall only die. Right? And they arose at twilight to go to the camp of the Syrian, and when they had come to the outskirts of the Syrian camp, to their surprise, no one was there. For the Lord had caused the army of the Syrians to hear the noise of chariots and the noise of horses, the noise of great army. So they said to one another, look, The king of Israel has hired against us the kings of the Hittites and the kings of the Egyptians to attack us. God glorified himself in their weakness. Kwa sababu waliona bado tutakufa, acha twende tu tujaribu. Refuse to stay in the comfort zone. Toka katika hiyo comfort. Move forward. Ambia Mungu, nimechoka kukaa katika hii yaani hii hali ambayo niko nayo. Mungu aliona the courage that it is in them. Sometimes you need courage to do some things. Maana kwa uwezo wako mwenyewe hauwezi, lakini Mungu akikupatia nguvu unaweza yote kupitia yeye ambaye anakupatia nguvu. Na Mungu ndiye alisababisha hiyo miguu zao walipokuwa wanatembea ilikuwa ni kama ni mafarasi. Na Wamidiani wakakimbia. Na nani alijua kwamba ukombozi wa Israeli utapitia katika four lepers? Mtu alikuwa anaangalia kwa dharau, what can they do? Hakuna kitu yenye lepers wanaweza wakafanya. Kwanza watu walikuwa wanawa avoid, lakini Mungu anatumia hao kuleta ukombozi juu ya maisha ya Waisraeli. Walikuwa na courage and I know they had faith in God. Ndio maana Mungu akasababisha hao wasikie ni kama the chariots of horses wanakuja to be attacked. But it was God glorifying himself. Hahitaji to use the mighty one. Hahitaji kutumia majeshi ya Israeli. He chose the four lepers. Praise the name of God. Sasa nakuhimiza nikikwambia usijiangalie. Usijiangalie jinsi wewe uko. Usiangalie hali yako vile iko. Mungu anaweza akakutumia jinsi wewe uko. Mungu anaweza akabadilisha hiyo hali yako jinsi wewe uko. Wewe tu muamini Mungu. Tembea katika njia zake kwa ukamilifu. Align yourself with him. He is able to do what no man can do in your life. Praise the name of Jesus. Hiyo ndio ilikuwa himizo langu siku ya leo, kwamba kuna ukuu ndani mwako. Usiangalie hali ambayo uko nayo, usiangalie hali ambayo unapitia, kwamba ujue kuna ukuu ndani mwako. Na unapojua kuna ukuu ndani mwako, utatembea kama umeinamisha kichwa chako chini, utatembea kama umeinua kichwa chako juu, utatembea na ujasiri, maana unajua ambayo umembeba ndani mwako. Hujabeba tu mtu yeyote, eh? So wanasema when you carry God, you carry everything. Eh? You have carried him, you have everything. Uko na kila kitu ndani mwako, hata kama hujaona, uko na kila kitu ndani mwako. Hiyo ujasiri yenye uko na, tembea nayo, usijihurumie. Eh? Watu wakuone ati wanakuangalia wakikuhurumia, katana nayo kabisa. Unajua there is greatness in me, eh? And ule ambaye amekuita, he is faithful to fulfill every promise that he has spoken in his life. Sasa kuna ujasiri ndani mwako, usijidharau, usiangalie chini, mtazamie Mungu, maana Mungu ni mweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuweze kusimama tunapoomba. Baba, tunakushukuru tukisema ni asante. Ni asante kwa ukuu wako, ni asante kwa uaminifu wako. Ni asante maana wewe ni Mungu. Ni asante maana hakuna kama wewe Jehova. Tunakuhimidi maana wewe ni Bwana. Tunasema ni asante that even in our weakness, God will exalt yourself in us, Almighty Lord. And King of Glory, we refuse to despise ourselves, O God. Tunakataa kukaa chini, tunakataa kujidharau Jehova. Tunakataa kufinyiliwa chini Jehova. Tunakataa kukaa katika comfort zone Jehova. Unatusaidia tuweze kuinuka tena. Unaweka hiyo nguvu ndani mwetu Jehova. Unaweka hiyo ujasiri ndani mwetu kimbilio, kwamba hatutajihurumia, knowing that we carry you Jehovah. There is greatness in us, Almighty Jehovah Lord. Just like those 400 men Jehovah, wale ambao uliweza kuwatumia, wale ambao hawakuwa na chochote, wale ambao walikuwa na madeni. Mungu, tuko hapa sisi pia, kwamba unatutumia Jehova kama vyombo kimbilio kutimiza makusudi yako katika nchi hii Jehova, kutimiza makusudi yako katika kanisa hili Mfalme, kutimiza makusudi yako katika maeneo haya Jehova. Tunakataa kukaa chini Jehova, tunainuka Tena tunasimama tena Jehova, unatuwezesha tena, unatusaidia jinsi ulivyomsaidia Daudi, unatusaidia jinsi ulivyomsaidia Gideon, unatusaidia jinsi ulivyomsaidia Jabezi, unatusaidia jinsi ulivyosaidia the four lepers, oh God, kwa kuwa hakuna jambo ambalo ni gumu kwako, yote yanawezekana. Tunakuamini na tunakuitia Jehova kwamba wewe haubadiliki jana, leo, kesho na milele. Wewe ni Bwana na unaweka hiyo nguvu ndani mwetu na ujasiri na nguvu ya kuendelea tena. Tunakupa sifa, tunakuinua maana wewe ni Bwana. Tunalibariki jina lako maana unastahili. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Wacha tumshangilie Mwokozi.